Ya, tunaelewa kwamba CHADEMA walisema hawatashiriki uchaguzi wowote kutokana na kilichotokea katika uchaguzi mkuu wa 2020, kwamba watahitaji kwanza tume huru ya uchaguzi na mabadiliko mengine ili washiriki katika uchaguzi. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna uchaguzi mdogo wa marudio huko Zanzibar unaotokana na ule mbunge wa Konde kufariki, Hatibu Haji, na CHADEMA Zanzibar yenyewe wamepeleka mgombea na ameshapitishwa. Sasa Freeman Mbowe katika ziara yake ya Zanzibar leo hii naona ametema cheche. Hebu msikiliza.
Zimeshatokea chaguzi tano bara na nafikiri tatu, mbili au tatu Zanzibar. Msimamo wetu kama chama tulisema hatushiriki hizi chaguzi. Sasa jana nimesikia Zanzibar mnamgombea. Allah, astaghfirullah. Nasikia Zanzibar mnamgombea. Tena ameshateuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni Zeke NEC imeshampitisha. NEC wale wale waliochakachua kina mama. Mwenyekiti yule yule wa NEC waliotuibia kura nchi nzima. Mkurugenzi yule yule wa NEC na kanuni zile zile ambazo zimeweka watu wetu magerezani mpaka leo. Yaani tunasema huenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa kuwategemea watu wale wale kwa staili ile ile na kutegemea majibu tofauti. Haya ndio mambo ya msingi tumwambia Samia Suluhu Hassan, mama, tunataka tukutane tuzungumze. Tukishazungumza kuhusu mustakabali wa uchaguzi wa nchi hii, then tunaweza kufikiria kama chama sasa turudi kwenye uchaguzi, kwa sababu kuna mwafaka tumeshauweka kuhusiana na haki zetu katika uchaguzi. Sasa leo chama hiki hakiwezi kuwa mateka wa mtu mmoja. Misimamo ni misimamo na imenyoka kama moto. Zanzibar mmekuja na mgombea, tunauliza jamani, Zanzibar hivi hiki chama kila mmoja akaamua kufanya maamuzi, hiki ni chama cha siasa tena? Yaani Pemba mkafanya maamuzi yenu, Unguja wakafanya maamuzi yao, Mbeya wakafanya maamuzi yao, Bawacha wakafanya maamuzi yao, Bavicha wakafanya maamuzi yao. Kuna chama hapo? Ni kuamua kugongana na chama, wakati sisi tunataka tujenge nini? Chama. Mmesahau mwaka haujaisha watu tumezika. Mwaka haujaisha watu wako magerezani. Misimamo yetu ina gharama, ina thamani kubwa. Lazima tuilinde kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo nikamwambia pamoja na sababu nyingi sana ambazo mnazo, over my dead body, chama hiki hakitabadilisha msimamo, na tutaweka msimamo huu mpaka tuipate haki yetu ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu ndio njia pekee ya sisi kushinda safari yetu ya kisiasa. Tukianza kuyumba hapa, tumeshiriki, tulikataa kushiriki Mwambwe, tukawaambia ACT mnakwenda kushiriki hizi chaguzi, mnakwenda kuhalalisha uhuni wa Chama cha Mapinduzi. Wakaenda kwenye uchaguzi, wakapigwa na kusema tunaenda mahakamani. Tukauliza, mnaenda mahakamani kwani tume imebadilika? Si tuliwaambia nyinyi hamkuona? Tukafikiri wamejifunza, safari hii wako tena kwenye uchaguzi. Tukasema sisi wananchi wanatuamini, na maadamu wananchi wanatuamini, wanaona CHADEMA ndio ngao pekee ya kuwapeleka kwenye ukombozi wa kweli. Hatuwezi kuyumba kwenye misimamo, hata kwa gharama yoyote hatutayumba kwenye misimamo. Kwa hiyo ndugu zangu, ili nimesema nilitolea ufafanuzi kabisa, hatuwezi kuvunja katiba alafu tukawaambia wenzetu wanavunja katiba. Katiba yetu tutailinda kwa wivu mkubwa. Hatuna sababu ya kuwa na tamaa ya kiti kimoja kimoja, kwa sababu chama hiki ni zaidi ya ubunge, ni zaidi ya udiwani, ni zaidi ya viti maalum. Uongo jamani? Tunakubaliana Pemba? Ndio. Kwa hiyo ndugu yangu Afifu, kaka yangu, rafiki yangu, tafuteni njia ya kulimaliza wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani.
Kutokana na hayo yaliyojitokeza Zanzibar, naona dalili ambazo sio nzuri sana, kwa sababu kama imeweza kutokea Zanzibar, pengine inaweza kaja kujitokeza pia huku bara. Inamaanisha kunaweza kukawepo uchaguzi mdogo huku bara au hata uchaguzi mkuu ujao. Chama kama chama kama kimeweka huu msimamo huo kwamba hakitashiriki uchaguzi, lakini kaja ikatokea kundi katika chama likasema huo uchaguzi tunashiriki.
Na tume ya uchaguzi yenyewe ikaja ikawapitisha wanaoshiriki hao. Kwa hiyo kama chama kimeshiriki sasa. Maana tumeona ilivyotokea hata kwenye viti maalum hivi hapa hivi ni kwamba tume yenyewe, chama chenyewe kilikuwa hakipeleki au nanili au nominees wa viti maalum, lakini ikaja ikatokea kwamba kundi fulani ndani ya chama likapeleka hao wabunge wa viti maalum na wakapitishwa na wako bungeni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo inaweza ikaja ikajitokea hata pia kwenye chaguzi pia vile vile likaja likajitokeza jambo kama hilo. Kawaida chama kikiwa kina msimamo mkali sana, huwaga linajitokeza kundi ndani ya chama, alafu ile chama linakuwa tofauti na ule msimamo, halafu linaungwa mkono sasa na system hizi hapa kimamlaka na tume na hata mahakama. Ukienda kwenye kesi zao zinakuwa ni tulishuhudia kwenye CUF ilivyokuwa kipindi kile. Lipumba, kulikuwa na upande wa Lipumba na upande wa Maalim Seif, ambao kipindi kile baada ya Lipumba kuja kujitoa kwenye wenyekiti akaja akarudi tena, upande wa Maalim Seif ukakataa. Kilichotokea mpaka sasa hivi chama kikigawanyika ya na matokeo nafikiri mnayajua. Kwa pengine inaweza ikajitokeza pia kwa Chadema kwa msimamo wao huu kwamba kuna kundi litajitokeza ambalo litataka kwamba kushiriki uchaguzi na litaungwa mkono na chaguzi zitakuwa zinashiriki. Yaani kwa hiyo ina maana Chadema itakuwa inashiriki sasa uchaguzi sasa kirasmi sasa, japokuwa yenyewe chama, mwenyekiti, si katibu mkuu na nani wamekataa. Kwa ndo sijui lakini nitakavyokuwa, huo ni kama ni utabiri wangu tu, ila tutaona.